Kuweza kutusaidia katika janga hili la corona. Na niombe wa Tanzania, kama kuna watu wanatutangazia kwamba kuna mbinu fulani inaweza kutusaidia katika janga la corona, provided ni kama ni mbinu sahihi. Na hasa watu nimeona maeneo mbalimbali wakisisitiza swala zima la kujifukiza. Na sisi kule kwetu tunasema mtu unamweka nyungu, watu wasione aibu, piga nyungu kweli kweli kabisa. Na hii utaratibu wa nyungu huko katika makabila mbalimbali. Weka chungu chako vizuri, weka moto wako, weka majani ya mti wako unayojua yachemke kweli kweli, jifunike na shuka kweli kweli, hata blanketi, jikoleze kweli, toka jasho kweli kweli, tumia mbinu zote. Kama kuongeza swala la lishe kwa ajili kupata vitamins, kula sana tangawizi, kitunguu swaumu, chochote kina matikiti, mbegu za papai, ikiwezekana chai, mchaichai, mbinu zozote zitumike. Hii vita haisagui aina moja ya silaha. Lazima kama Watanzania kwanza tusione aibu. Ukasema hii swala ni swala zima la uganga wa kienyeji, hakuna. Tumieni vyakula vinavyotakiwa bila kuona aibu, jifukishe nyungu, na hata ikiwezekana, na hata kama tungeamua kama taifa, tungetenga hata ikiwezekana wiki moja ya nyungu nchi nzima, mgonjwa mzima wiki nzima, asubuhi nyungu, mchana nyungu, jioni nyungu. Inawezekana ndani ya wiki nzima tungewa Tanzania wote tunaita wiki ya nyungu. Kwa nini tunasema wiki ya wanawake, wiki ya malaria, wiki ya kifua kikuu? Tungepiga wiki ya nyungu kama Watanzania na kula vile vyakula ambavyo vyenye kurutubisha mwili wiki nzima, zoezi maalum. Inawezekana ingekuwa mkakati mkubwa wa nchi yetu kwa ajili ya kuliokoa taifa letu katika njia moja nyingine, huku tukitumia huduma zingine za dawa mbalimbali ambao wataalamu wetu, madaktari wetu wanaendelea kutupa. Unajifukiza vizuri, mnatoka hapa na watoto wenu, singine nani, chukua na kisamvu, pika kisamvu, kula, unakula vitamins, unatafuta matikiti unakula. Baada ya kula papai tunda unaziacha na papai zote na tunda nini, unatafuna zote. Katika mbuyu, ubuyu una content kubwa sana ya vitamin C, ya zinki. Tungechukua ubuyu tunatengeneza juisi za ubuyu. Yaani tungekuwa na staili ya kupambana wiki nzima. Mimi ninaamini ndani ya wiki moja inawezekana tungeshusha kwa kiwango kikubwa sana na ingekuwa taifa la kwanza. Hili jambo lingefanyika Marekani, mataifa yote ya Afrika yote yangeiga. Lingefanyika nchi yote ya Ulaya, mataifa yote ya Afrika, na sisi tungetangaza wiki ya nini? Ya nyungu, lakini hawajatangaza watu weupe. Hivi sisi tuna shida gani? Yaani jambo likitoka kwetu sisi sio jambo. Mimi naambia.